Ehe. Wewe tena. Wewe kaka.
Dada.
Nini tena? Eh eh.
Oa, ngoja toka tu. Eh? Hebu naomba tembea. Tembea nitatoa kichwa.
Subiri, subiri.
Baby. Kumbe upo. Umeshindaje lakini?
Fresh. Mbona umechelewa sana?
Ah, wewe baby, mambo yalikuwa mengi huko. Leo unajua shughuli siku hizi. Kila kutaka kutoka utasikia. Bado ndo keki, bado sijui hiki. Samehe tu bure mpenzi wangu. Shughuli ilikuwa pambe asikwambia.
Au si?
Yaani mambo yalikuwa mazuri, nikasema nikifika tu lazima nikuonyeshe. Yaani nikifika tu lazima nikuonyeshe wale watu wanavyoandaa shughuli siku hizi. Ukitaka kuandaa yako jipange.
Fresh, lakini na shida na simu yako nataka.
Ngoja kwanza nikuonyeshe tu. Subiri nikupe simu uone watu wanavyoandaa shughuli. Pendeza huko. Watu siku hizi wanaandaa sherehe jamani. Ah, sherehe watu wanaandaa. Pochi iliyokuwa na simu mbona kama sioni? Toba. Eh, kwani sijaja na pochi nyingine hapa?
Unasemaje? Elewa. Je, ninachokisikia ndio hicho hicho au?
Pochi imepotea au nimeangusha sehemu au nimeacha ilipokuwa sijui. Humu hakuna pochi. Pochi ilikuwa ina simu na ilikuwa ina hela, sioni humu. Tena ndio yenye simu.
Acha masiara bana. Alafu niko serious mimi.
Naomba nisaidie kutafuta ila mimi pochi sioni, imepotea na simu. Na sijajua ilikuwaje, lakini mpaka natoka simu nilikuwa nayo mkononi nikaweka kwenye pochi. Lakini nashangaa sasa hivi.
Hivi mimi unanichukuliaje? Eh?
Hivi uko serious kweli? Sikiliza. Mimi niko serious na kuelekeza nigie simu, nataka nipige. Unaambia sijui simu ulitupa eh?
Sijajua nimepotezea wapi bibi simu.
Alafu ile simu ni ya gharama kubwa. Mimi nimefanya vile kukununulia kwa sababu wewe ni mpenzi wangu ujue. Usinifanyie vitu vya ajabu. Mimi sitaki kusikia vitu hivi. Nigie simu nipige.
Naomba nisaidie kutafuta simu ilikuwa humu. Mkoba uliokuwa na pochi ulikuwa humu, nisaidie kutafuta baby. Mimi pochi ilikuwa humu na pochi siioni humu, hamna pochi.
Wewe unaamua kunivuruga sasa hivi.
Sasa tunafanyaje? Hebu ungenisikiliza kidogo, ungenisaidia hata kutafuta simu. Sasa mimi nitafanyaje jamani? Na wewe sasa ndio unakasirika. Hata kama simu umenunua wewe, lakini nisaidie kuitafuta. Tungepiga basi tujue hata iko wapi, au nimeisahau kule nilikokuwa, lakini hapana. Simu nilibeba na pochi ile nakumbuka kabisa nilibeba.
Kila ni nani yako huyu? Ni nani yako huyu? Wewe binti. Huyu neje? Wewe Kila. Maisha gani wewe unajitakia? Unajiwekea maisha gani ya baadaye wewe? Wewe si mwanafunzi huyu? Alafu wewe binti, labda nikuonye kwa mara ya mwisho. Sitaki nione ukiwa na mahusiano na mdogo wangu. Hebu ondoka hapa. Ondoka. Antumbeni macho, ondoka. Kila, naomba nisikize kwa makini mdogo wangu. Yule ni mwanafunzi yule. Miaka 30 wewe utaiweza? Miaka 30 utaiweza? Ona maisha yetu. Angalia maisha yetu tunavyoishi. Kama huna kazi ya kufanya basi twende shamba. Sasa naomba unisikilize tena. Kama unapenda kufuata starehe za wanafunzi, utaenda kufuata starehe za Pididi. Babu, nikusamehe nini? Tunataka starehe? Nenda utakutana na starehe za Pididi kule miaka 30.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Ndio.
Naona umepotea sana. Siku nyingi sijakuona. Ulikuwa na shida gani?
Sina shida yoyote.
Una shida yoyote? Sawa, haina shida. Sasa samahani lakini kwa usumbufu, maana naona napoteza sana muda wako kusimama hapa.
Ila samahani.
Asante. Nilikuwa na ombi. Nilikuwa nakuomba. Mimi nakupenda.
Unipenda tena?
Yeah. Ndio maana nimetanguliza samahani. Kama nitakukosea, naomba tu nisamehe.
Ngoja kwanza nikufikirie.
Okay, sio shida.
Au tusifanye mazungumzo yawe marefu. Nilikuwa nakuhitaji baadaye na mazungumzo na wewe.
Mbona haraka haraka hivi?
Sawa, najua haraka haraka. Hata kwa dakika moja tu nilikuwa nakuhitaji baadaye. Tufike nyumbani. Unapofahamu?
Ndio, nafahamu.
Nilikuwa nakuhitaji hata kwa dakika moja na mazungumzo na wewe mafupi tu tarudi kwenu.
Sawa.
Poa tu. Tunaenda hivi?
Ndio.
Poa tu.
Hivi mbona umekasirika?
Nadhani unakijua unachokifanya. Kwa sababu ni mtu mkubwa na una akili timamu.
Kuhusu simu? Simu mpaka sasa hivi mimi sioni na sijajua nimepotezea wapi.
Yaani wakati mwingine sijui nisemaje. Unatambua kabisa wewe ndio umedondosha simu, si umedondosha au sijui kuna mtu umempa. Alafu leo hii mimi yani nipite kihangaika nitafute ile simu. Hivi kiakili nakuja wewe.
Kwa hiyo sasa baby unahisi mimi simu nimepeleka wapi?
Wakati mwingine unasababisha mtu kuongea, yani aonekane ana gugu ndani. Ila tatizo zote kwamba wewe ndio umesababisha. Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Labda sijakuonyesha risiti ya ile simu. Ila ile simu ni ya gharama. Alafu mimi na nyuma kuni, yani unaniambia tu kwamba eti tumeona wewe kwamba hii simu imepotea, sijui tufanyeje.
Bahati mbaya mpenzi wangu, naomba unisamehe. Fanya makusudi, najua umegharamia sana. Lakini nifanyaje sasa?
Sikia, mimi sina muda wa kujadili na wewe kitu chochote mpaka simu na inapatikana. La sivyo basi baki mwenyewe.
Sasa wewe unaondoka, unaniacha mimi peke yangu. Sasa mimi nitafanya nini jamani? Na simu nimepoteza, siioni. Sasa bibi hanielewi kabisa jamani. Sasa nahisi mimi simu nimepeleka wapi? Anahisi simu nimepeleka wapi labda mpaka anielewi. Naomba simu imepotea, imeanguka, siioni. Mpaka sasa hivi hata sijui nifanyaje. Anakasirika. Kwanza. Baby.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali? Za saa hizi? Zasha,
Be.
njoo. Haya, kaa. Ulienda wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu
Rafiki yako gani tena?
Zasha.
Yaani wewe siku zote ukirudi shule tu kwa Zasha. Yaani una muda wa kufanya kazi yoyote hapa nyumbani mwanangu?
Lakini mama, kwani kuna kitu gani nisichokifanya mimi hapa nyumbani?
Kazi gani tena wewe ukirudi shule, yani hata kushinda hapa nyumbani hupendi. Wewe muda wote kwa Zasha.
Mama, yule si mwanafunzi mwenzangu na vitu nilifuata.
Siku zote nakuelekeza unavyorudi shule, ukifika hapa nyumbani uniulizie mama kuna kazi gani? Kama hamna kazi mimi nakuruhusu uende, lakini kama kuna kazi unafanya kazi za hapa nyumbani unaondoka vizuri. Lakini wewe yani hutaki kazi ya aina yoyote hapa nyumbani. Sasa tabia hiyo mimi siipendi.
Sawa mama, nitazifanya.
Haya, ukija kurudia tena.
Nishakwambia nitazifanya hizo kazi.
Sawa, haya, nenda jikoni kapike.
Brother, simu hiyo ya nani?
Haikuhusu.
Nimekuuliza tu, sio kwa ubaya.
Wewe ungetaka kuniuliza ungeniuliza toka jana. Si nilikuja na jana? Sasa sikia. Mimi natoka. Alafu endelee kuleta wanafunzi ndani. Alafu binti, labda nikuonye kwa mara ya mwisho. Sitaki nione ukiwa na mahusiano na mdogo wangu. Hebu ondoka hapa. Ondoka.
Sawa.
Poa tu. Unaenda hivi?
Ndio.
Poa tu.
Wewe binti. Huyu neje?
Siku zote nakuelekeza unavyorudi shule, ukifika hapa nyumbani uniulizie mama kuna kazi gani? Kama hamna kazi mimi nakuruhusu uende, lakini kama kuna kazi unafanya kazi za hapa nyumbani unaondoka vizuri.
Oya Mr. Luyeye. Oya Luyeye. Oya oya. Bwana muda wote ndani. Hebu njoo kwanza basi. Oya niambie.
Fresh, mambo vipi?
Eh, kama kaa.
Da, kama kawaida. Vipi vipi mtaani?
Leta habari. Kule amani.
Naona fresh.
Oya issue nini ujue?
Ehe.
Unaiona simu hii?
Eh, naiona.
Tambo hili. Tambo limeokota hili ujue.
Okota.
Eh, hapa tumetoboa. Alafu sio tambo peke yake.
Eh.
Na pochi lenye pesa.
Eh bwana.
Sema ujaji wangu.
Ehe.
Nimetaka tuweke chaji.
Ndio.
Nimetoa laini.
Ya.
Nataka tuweke chaji ili mwenyewe kama atakuja akapiga ili afuate simu yake.
Ya. Ah.
Unanielewa vizuri?
Hapo blaze tushatoboa. Hivi vitu vingine vitatokea pwani hivi. Tunapiga hela.
Sasa hapo ndo napotaka wewe sasa kutokea pwani. Kwa sababu tambua humu mna mambo mengi sana. Unapotaka kusema mimi nimeuza sijui nifanyaje, akija kukamatwa alo nini alo nunua. Kesi tunayo hata sisi inatufika. Kwa hiyo inafaa tumrudishie.
Simu ziko nyingi zinafanana hivi.
Oa, acha maneno mengi baba, weka chai.
Haina shida, ngoja niweke Haina shida, haina shida.
Weka chai tuende tukamcheki jamani. Acha tamaa ndugu yangu, wewe penda tamaa tu vitu. Hayo mambo yatakutokea pwani wewe, usione kwamba ndo umewini. Vitu umewini. Vitu vya kuokota sasa hivi tumewini.
Ah, tayari shaweka.
Zetu basi tufunge mlango hapo.
Nilisahau ngoja. Unajua kuna watu wengine wa vibaka. Oh, haina shida.
Na hapo fanya utafutie kufuli.
Ah, haina shida. Yaani mwanangu hapo kufuli nitaweka.
Hii ndio issue ya kuiba iba.
Ah, basi hapo pana ulinzi mkali babu.
Zetu baba, tusipoteze muda.
Ah, haina shida.